Somo letu linasema Mungu anawapenda vijana waaminifu. Vijana wetu wanapaswa kuwa waaminifu na Mungu anawapenda vijana waaminifu. Mungu anawapenda vijana waaminifu na vijana wanapaswa kuwa waaminifu. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi 29, halafu Danieli 1:6 hadi 20. Kitabu cha Mwanzo 39
Mwanzo 39
mstari wa kwanza hadi 23.
mstari wa kwanza hadi 23, tutasoma katika jina la Yesu. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Mstari wa 10. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. 11. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani, Mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja.
Basi
Amina.
endelea, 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 endelea 23.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mstari wa 22, mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Amina.
Baba Mtakatifu mwenye nguvu, nakushukuru kwa ajili ya maandiko matakatifu na neno lako la uzima ambalo jioni ya leo na mchana wa leo, tarehe ya leo na mwaka huu wa leo, Baba umetufanikisha kuweza kuyasoma. Bariki yote aliyesikia na atakayasikia wakati wowote katika mitandao ya jamii na pamoja na makanisani, kwa mtu binafsi, mtu mmoja mmoja, wabariki wote watakaoyapokea maandiko haya. Naomba nikiamini Mungu utakuwa nasi kupitia Roho Mtakatifu. Amina. Mungu anapenda vijana waaminifu. Tunaona katika Biblia nzima tuna vijana watatu wanaoitwa Yusufu. Tuna Yusufu huyu mtoto wa Yakobo, halafu tuna Yusufu baba yake Yesu, halafu tuna Yusufu wa Arimathaya. Na Yusufu watatu, narudia, Yusufu mtoto wa Yakobo, Yusufu baba yake na Yesu, Yusufu wa Arimathaya aliyebeba msalaba wa Yesu pale alipoenda kusulubiwa, aliyebeba nani kaburi, aliyebeba aliyeomba maiti. Hawa Yusufu watatu wote ni waaminifu. Yusufu wote watatu hawa wote ni waaminifu. Takwenda kuwazungumza kama kijana wa leo anavyotakiwa kuwa mwaminifu, na Yusufu hawa watatu walikuwa ni waaminifu. Tuanze na Yusufu wa kwanza. Yusufu wa kwanza ambaye ndiyo yuko kwenye somo hili ni Yusufu ambaye ndugu zake walimuuza, wakamuuza kwa Waishmaeli, yani kwa Waarabu, wakamuuza kwa sababu alikuwa anaota ndoto na baba yake alimpenda na alikuwa amempa kanzu nzuri, lakini alikuwa amepeleka chakula kwenda kuwalisha ndugu zake walipokuwa machungani. Kwa hiyo wakaona wivu ya kwamba huyu bwana ndoto asije akatutawala, ni bora tumuuze, alafu tukamwambie baba yake kwamba mnyama mkali amemla. Ndivyo hivyo sasa wakaondoa, wakafanya, walipomwona amekuja wakamchukua, wakapiga kura wamuue au wamfanyeje. Wengine wakasema tumuue, na wengine wakasema tusimuue, tumtupe kwenye shimo. Wakawa wamemtupa kwenye shimo. Walipomtupa kwenye shimo, maana yake nguo zake sasa wamezichukua zile nguo zake nzuri walizokuwa amevikwa, wakazichovya, wakachinja mwanambuzi, wakazichovya kwenye damu. Walipozichovya kwenye damu, ili warudishe kwamba mnyama mkali amemla. Baba yake akahuzunike. Sasa basi, akapita mfanyabiashara mmoja wa Misri kwenye njia ile, wakamwona, akamwambia, oya, tukuuzie binadamu hapa, huko kwenu nasikia watu wanauzika sana, fanya biashara basi, sisi tuna kijana hapa mtanashati hapa, hebu peleka huyu kauze huko. Wakamuuza vipande 30. Yesu aliuza vipande 30, na yeye wakamuuza vipande 30. Akaenda kwenye mnada wa binadamu kule Misri. Pale kulikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wakiuzwa. Yusufu aliwazidi uzuri, Yusufu aliwazidi hekima, Yusufu aliwazidi maarifa, Yusufu aliwazidi uchangamfu. Kwa hiyo Yusufu akachukuliwa na Potifa, mkuu wa jeshi la Misri, ambaye ni mlinzi mkubwa wa Farao kwenye nchi yote. Kwa hiyo Yusufu akawa amekubali kwenda pamoja kuongozana kama mtumwa. Alipokwenda kwenye utumwa kule Misri, siku zote mama yake bosi wake alikuwa akimnadi mbele ya wageni wa nchi. Wale wageni waliokuja pale kwa mkuu, kuna anasema mimi nina mfanyakazi mzuri sana wa kupendeza, Yusufu njoo, uko wapi? Anamnadi mbele ya wale watu, hebu geuka wakuone. Anageuka, ni kijana handsome. Yusufu aliuzwa akiwa na miaka 17. Yusufu alikaa kwenye mateso miaka 13, akafunguliwa, ndo akaanza kuwa waziri mkuu. Yusufu aliozeshwa akiwa na umri wa miaka 30. Kwa hiyo miaka 13 ilikuwa ni majaribu. Kuna miaka ya kukaa gerezani, nimesahau kuiorodhesha vizuri kwenye maandishi. Kuna miaka ya kukaa gerezani kama miwili kama mitatu hivi, mitatu, minne, mitano, lakini jumla ya miaka yote ambayo Yusufu aliteseka ni 13. Kwa hiyo jumla Yusufu aliozeshwa mke akiwa na miaka 30. Kwa hiyo aliozeshwa mke binti wa mfalme. Aliozeshwa mtoto mkubwa kwa sababu ya kutafsiri ndoto. Ndoto zake kwa leo sitazisoma, utasoma Mwanzo 40, Mwanzo 41, 42, 43, 44, 45, 50, utazisoma hizo ndoto. Lakini kabla alizoota ndoto ni Mwanzo 37, unaweza kuona ndoto zote alizoota Yusufu. Lengo langu ni hili kwamba Yusufu kama kijana alishika ujana wake. Kati yenu wengi hapo mna miaka 30, 35, 25, 20, 17 ni wachache na 15 ni wachache. Lakini wengi wenu mna miaka hiyo ambayo nimetaja mpaka 35. Nataka niwakumbushe kabla sijazungumza. Bahati mbaya leo nimesahau kuja na picha za ujana wangu nilipokuwa kijana. Huwa nakuja kufundisha nikija nazo, na mimi nilikuwa nimechomekea kama nyie, na mimi nilikuwa nimevaa kama nyie. Bahati mbaya nimesahau leo kuja nazo, lakini inaonekana mwaka jana nilikuja nazo zile picha za ujanani zile, ningekuja nazo. Ninazo mimi pale picha nyumbani, nimezificha kina Stella wasizione. Kwa hiyo nimeziweka mpaka nizeeke, itakuwa naonyesha wajukuu zangu picha zangu hizi hapa za ujanani. Sasa basi, kijana huyu alijiepusha na mambo ya ovyo. Kijana yule wa pili ambaye ni Yusufu wa baba yake Yesu wa kulea, Yusufu ni baba yake na Yesu wa kulea, aliokwepa sana uadui, jinsi ambavyo wanadamu walivyokuwa ovyo, yeye hakupenda hata kidogo. Alichukia mwanamke mwenye mimba ambaye hakumpa mimba yeye. Alichukia mwanamke ambaye anaonekana hajajitunza. Alitaka kumwacha Mariamu kwa siri, na utasoma binafsi katika kitabu cha Mathayo sura 18, Mathayo sura 1, sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 21 hadi 23. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 23. Utaona bikira akachukua mimba. Usihofu kumchukua mkeo, maana huyu ni ana mimba ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alimtokea kupitia malaika akamwambia habari hizo. Haya, Yusufu huyu alichukia sana. Yusufu mwingine aliomba mwili wa Yesu akaenda kuzika kwenye kaburi la matajiri. Kwa hiyo hakuna Yusufu mbabaishaji. Yusufu wengine wote, hata sijui Yusufu sasa waliopo leo makanisani kwetu. Je, huyu Yusufu aliyoko kanisani kwenu ana hekima kama Yusufu wengine hao watatu niliwataja? Jibu utanipa wewe mwenyewe. Yaani sawa sana jina la mtu anaitwa Mariamu. Mariamu, kuna Mariamu waliomzaa Yesu, Mariamu na Magdalena, lakini kuna Mariamu wengine ngurumbili.
Kwa hiyo hao nao sio wazuri. Inapaswa mahali popote walipo akina Mariamu wawe makini sana, wasitumie jina hilo bure, na jina hilo ni la watu watakatifu. Kwende tuangalie sasa mambo matatu ambayo tuliyaona pale. Mwanzo 39 mstari wa 2 unasema, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. 2, akastawi. Jambo la kwanza, kijana anapaswa kuwa kama Yusufu, asitawi katika kanisa, astawi katika nyumba ya baba yake na mama yake, astawi mahali popote alipo. Kwa sababu gani? Kijana ana nafasi nzuri. Kijana ana nafasi nzuri. Kijana hana bajeti na mizigo mizito yanayobebeshwa na familia. Kijana yuko huru. Mimi nilipokuwa kijana nilikuwa na hiari yangu ya kuhemea, nilikuwa na hiari yangu kwa sababu nilikuwa napata hela. Kwa hiyo nafanya maamuzi sahihi nayoyaona yatampendeza baba na mama na wachungaji wa kanisani kwetu, yatawapendeza pia. Kwa hiyo mtoto anapokuwa mwaminifu ni furaha kwa wazazi wake, moja. Lakini mtoto anapokuwa mwaminifu ni furaha kwa taifa lake, mbili. Tatu, mtoto anapokuwa mwaminifu ni furaha kwa wachungaji wake. Imekaa vizuri. Lakini nne, mtoto wa kiume au wa kike anapokuwa amenyoka vizuri, ametulia, ni furaha kwa vijana wenzie, kwa vijana wenzie. Mimi niliyesimama mbele yenu ni mwenyekiti wa vijana msaidizi wa miaka ya 2008, lakini ni mwalimu wa watoto wa mwaka 2001 mpaka 2008. Mwalimu wa watoto. Maana yake unapokuwa mwalimu wa watoto na we ni mtoto. Si mnanielewa vizuri? Benja vile anavyofundisha, asipokuwa kama watoto hawezi kupata hata huyu, hawezi kurudi. Mimi nilikuwa nafundisha Bunju watoto, nilichagua watoto kuwafundisha. Nilikuwa mwenyekiti wa vijana, kwa hiyo nilipenda kufundisha watoto, mwenyekiti msaidizi wa vijana. Kumbuka sikuwa mwenyekiti mkubwa, nilikuwa mwenyekiti msaidizi. Kwa hiyo nimetoka kuwa mwenyekiti msaidizi wa vijana kanisani, nikaja kuwa mchungaji mpaka leo. Kwa hiyo tabia ile niliyokuwa nayo nikiwa kwenye vijana, nikiwa kwenye utumishi, ndo iliyokuwa baadaye ikapita kwenye uinjilisti, ikapita, sikupita kwenye uzee. Samahani sana, sikupita kwenye uzee kwa sababu kazi niliyokuwa nafanya ilikuwa ni ya kuleta watu kwa Yesu, sio kazi ya kukaa na kukaa mizunguko mizunguko, ni kuleta watu kwa Yesu. Kijana kama Yusufu alikuwa ni mzalishaji. Kijana kama wewe unapaswa kuwa mzalishaji, kuleta watu kwa Yesu, kuleta fedha mfukoni mwako, kuongoza miradi kwa bosi wako, lakini kupata kipato kizuri katika maisha yako. Nimerudia, narudia tena, inawezekana hujasikia vizuri. Kijana kama wewe unapaswa kuleta fedha mfukoni mwako, unapaswa kuleta ongezeko la mali kwa nani? Kwa bosi wako unakofanya kazi, lakini pia kwenye nchi yako unataka kuongeza uchumi, lakini bado pia kwenye kanisa lako unataka kuongeza washirika wengine kwa Yesu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana na nilitinga kanisani Bunju nikiwa na washirika. Kwa mara ya mwisho nilitinga na 30. Kwa hiyo kila nilipokwenda nikutana na mtu amwambia Yesu nakupenda. Sijamwambia mtu Yesu nakuchukia, hapana. Maisha yangu yote namwambia Yesu anakupenda mtu. Kwa hiyo katika maisha yangu Yesu nakupenda, kwa kweli imekaa vizuri, kwa sababu baadhi ya watu ambao niliwaambia Yesu nawapenda mpaka leo wananikumbuka, wanasema kweli ulituambia kama Yesu nakupenda, yule Yesu wako hajakuacha mpaka leo. Kwenda mstari mwingine, mstari wa 9.
Soma mstari wa 9 ninavyosema. 39 Mwanzo na mstari wa 9. Tuone jambo lingine ambalo Bwana alimfanyia Yusufu pale. Mstari wa 9, Benja soma. Mstari wa 9. Ehe.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi,
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi.
wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Kwenye nyumba hii kila kitu nimepewa, ila wewe mwanamke ukome kunifatafata. Bwana wangu amenipa kila kitu, ila amenizuilia upande wako wewe. Kwa hiyo usithubutu kuandamana na mimi. Hebu niachie, acha kanzu langu, acha nguo zangu, acha mimi niondoke zangu. Kama unanitaka mimi sio saizi yako, wewe ni saizi ya Bwana wangu. Haya ndiyo maneno ambayo huyu kijana alisema kumwambia mke wa Potifa. Wewe unamwambiaje mwanaume kijana ambaye anataka kukubaka, ambaye anakufatafata? Unamwambiaje msichana naye kufatafata usiku na mchana? Unamwambiaje wewe? Unasema haya sawa, tunajichekesha chekesha. Kijana hapaswi kujichekesha mbele ya dhambi. Kijana anapaswa aepuke dhambi. Yusufu aliepuka dhambi ili kwamba matatizo ya dhambi yasimkumbe. Ubaya wa dhambi ni huu: dhambi inakupeleka jehanamu, dhambi inakuachia makovu makubwa, dhambi inakuharibia maisha. Katika maisha ulionayo, ukiingia kwenye dhambi wakati bado wewe mdogo, wakati bado wewe kijana, haujaolewa, wewe utakufa na dhambi hiyo hiyo mpaka unazeeka. Utakuwa unafanya uzinzi mpaka unazeeka, mpaka mkubwa kabisa. Yupo mzee mmoja, sitasema kijiji hapa mjini hapa, ila nilienda kumzika. Mimi ndio nilimzika Dar es Salaam hii, mimi ndio nimemzika. Nasema lakini sitasema ilikuwa ni eneo gani, ni kata gani, ni wilaya gani, sitasema, ila mimi ndio nilienda kumzika. Alikufa mzee wa miaka 70, alikamatwa akizini na mume wa mtu. Kwa hiyo adhabu waliompa wananchi ilikuwa ni kumtembeza uchi huyo bibi huyo miaka 70. Adhabu waliompa wananchi ilikuwa ni kumtembeza wapi? Uchi. Hakumaliza hata wiki, alikufa. Nikamwambia yule mchungaji aliyeniita, nikamwambia, lakini mbona wewe hujaniambia kilichomuua? Nasikia huyu walimkamata akiwa anazini, mbona wewe mchungaji wa hapo hujaniambia? Jamani, nisikilizeni vizuri, usije ukafikiri kwamba nimefanya dhambi hakuna aliyeniona. Mungu amekuona. Na mimi mtu mmoja alinidokeza akanieleza, bwana, huyu bibi amekufa kwa sababu presha ilipanda, alikwenda kufanya uzinzi na mbaba mwingine wa miaka 75. Kwa hiyo akakamatwa. Alipokamatwa akatembezwa, sasa presha ile na aibu ile na nini ile, na wanaye wapo hai. Kwa sababu nilipoenda kumzika wanaye walikuwepo tu, wanaye tena nawafahamu wanaye. Kwa hiyo tukamzika kwa aibu, lakini tukasema anyway, Mungu alimsamehe kwa sababu alitubu, alikufa akiwa ametubu. Lakini pamoja na kutubu, madhara ya dhambi ni kifo. Alikufa kwa sababu ya aibu. Aibu ilikuwa kubwa. Mstari mwingine ni mstari wa 12. Naomba mmoja asome.
Mstari wa 12. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami Yusufu. Yusufu akakimbia nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Mstari wa 13.
12 tu. Akakimbia. Sasa wewe unaposhikwa nguo yako huwa unakimbia au huwa unafanya hilo tendo? Mwenzenu ambaye alitangulia kuwa kijana alikimbia.
Na unajua kijana kama kijana, vijana ni watu wenye nguvu ambao wana uwezo wa kuhimili jaribu lolote lile, wanaweza kuhimili mwanamke yeyote yule bila kujali umri kwa vijana. Sasa nakuuliza wewe kijana uliomo kanisani, wa kike au wa kiume, au nakuuliza wewe ambaye uko kwenye mitandao, je, unaweza kuhimili au unaweza kukimbia kama wewe? Anyway, wengine mtasema Yusufu alikuwa mjinga, lakini Yusufu alikula mema ya nchi kwa sababu ya kuwa mjinga. Alikula mema mbele za Mungu kwa sababu alinyanyasa, alioa pazuri, alioa ikulu huko, halafu bado alikuwa waziri mkuu, alikuwa waziri mkuu kwenye nchi ya watu, nchi ya Waarabu, alikuwa waziri mkuu. Alijifunza nini Kiarabu, Kimisri anajua, Mungu anajua alimfundishaje. Kwa wakati mwingine kuna mambo ambayo ukimfuata Mungu utayapata katika maisha yako, lakini kuna mambo ambayo usipomfuata Mungu utayakosa katika maisha yako. Kwa hiyo uangalie, uchague. Je, upate mema kwa Mungu au upate mabaya kwa Mungu? Chagua mema kwa Mungu, yatakusaidia. Mstari mwingine ni mstari wa 20 hadi 21. Naomba msome.
Mstari wa 20 hadi 21. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Ndio. Ukweli Mungu alikuwa pamoja naye. Si kwamba wewe unapojaribiwa, kwa sababu ya Yakobo 1:12 ameandika hivi, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kuvumilia ataipokea taji ya uzima, taji ile ambayo anawapa wao wanaovumilia. Lakini pia kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13, jaribu, hebu soma, naona watu, hebu soma
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 13.
wa 13. Soma.
Nitasoma katika jina la Yesu. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata mwacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Ninyi lakini kila jaribu
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sasa jiulizeni, sisi tulipita wapi? Wakati tunazaliwa pombe zilikuwepo, wanawake na wanaume walikuwepo, wazinzi na makahaba na malaya walikuwepo wakati tunazaliwa sisi, mpaka tukakuwa wote walikuwepo. Hakuna kitu kipya sasa hivi ambacho wewe unaweza ukashindwa kuvumilia. Hivi vitu vyote tulikuwepo sisi. Kwa hiyo Yusufu Mungu akampenda, na ndiyo maana somo letu nasema kwamba Mungu anawapenda vijana waaminifu. Mungu anawapenda nyinyi mkiwa waaminifu, lakini kama hamko waaminifu, Mungu hawapendi. Twende sasa Danieli sasa 1:6 hadi 20. Danieli 1:6 hadi 20. Soma, kifika soma
Danieli
6 hadi 20.
1:6 hadi 20, nitasoma katika jina la Yesu. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria, mkuu wa watoashi. Akawapa majina, alimuita Danieli Belteshaza, na Anania akamuita Shadraka, na Mishaeli akamuita Meshaki, na Azaria akamuita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme
Ndio, ndio.
aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
Ndio.
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme. Ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katikati ya jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zikawa nzuri zaidi, na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Mstari wa 18. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza mkuu wa matoashi, akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza, naye mfalme akazungumza nao na miongoni mwao wote hakuonekana walikuwa kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Mstari wa 20. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
Walifaa.
Tena Danieli huyo.
Asante, asante sana. Walifaa zaidi. Somo letu nasema Mungu anawapenda vijana waaminifu. Kijana uwe mwaminifu mbele za Mungu, hata mbele za watu. Hawa vijana kwenye historia yao ya maisha yao walikaa na watawala wa aina nyingi, wakina Nebukadneza na watu wengine wakina Belshaza, lakini hawa walifanya maajabu makubwa ambayo leo sitayafikia. Maajabu makubwa waliyoyafanya wao, walidumbukizwa katika tundu la simba, walitoka wazima wazima. Walidumbukizwa katika moto, walitoka wazima wazima. Lakini kwanza hapa mwanzoni kabisa, wao hawakula chakula chochote, hawakunywa bia, hawakula vitu vya ovyo, hawakujilevya, walivikataa. Walipovikataa walionekana wana hekima zaidi yao, wanang'aa zaidi yao. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, mara nne, yani wazidi mara 10 kwa maji tu na mtama. Sasa katika hivi vinatufundisha kwamba unapokuwa mwaminifu kwa Mungu, hata kama ungekunywa maji tu na kachumbari, ukalia ugali, ukalia wali, wewe si mwaminifu, utaishi. Rafiki yangu mmoja nilimwambia mwaka fulani, nikamwambia wewe umekuja huku Mbweni, tukae huku Mbweni, hao wengine ambao wako mjini watatukuta, wengine watatupita, watakwenda kukaa mbali na sisi hapa Mbweni. Hapa Mbweni kutakuwa uzunguni, halafu wao watu wengine watakwenda kukaa mbali na sisi kuliko hapa tunapokaa sisi. Hapa patakuwa pazuri. Wewe muamini Mungu tu, tukae. Unafikiri jamani hanishukuru mpaka leo? Tulikuwa tunaanza kuogopa. Wakija watu wanatucheka, wanatuambia ninyi mlihamia Dar es Salaam, huku ndo Dar es Salaam, si bora mrudi tu mkoani mlikokuwa. Lakini naambia ngojeni kwanza, subirini kidogo, ngojeni. Moi Muhimbili, yani Moi kuna Muhimbili, upande wa mifupa na matibabu mengine. Wanataka kujenga hapo, utaona magorofa yatakayokaa hapo. Hili kanisa litakuwa Ulaya hapo barabarani tu hapo. Wanataka kuja kujenga. Sasa wakijenga panabadilika. Hawa vijana walijilinda, walijihadhari. Zamu yako wewe kijana wa sasa hivi. Hawa ni vijana wa zamani, miaka ya 800, ya 800 kabla ya Yesu kuzaliwa, miaka ya 800, miaka ya 600 kabla ya Yesu kuzaliwa, sio 800, 600 kuzaliwa. Sasa wewe ni kijana wa siku hizi. Je, wewe kijana unajihadhari kujikuta najisi katika vitu vya dunia hii unavyoviona? Hawa walijilinda, hawa walijihadhari, hawa waliogopa, hawa walikwepa, waliepuka. Na ili ukijana uzeeke bila ukimwi, uzeeke bila jela. Sisi umri huu wa miaka 60 hatujui gerezani, polisi, si polisi, na nitakuwa nimeenda mara labda kwa sababu ya hizi tu za makanisa hizi, kwenye makanisa kuomba vibali na nini, ndio kwenda kwangu polisi. Lakini polisi nikiwa na shida ya kwangu binafsi nitakuwa nimeenda juzi walipokuja kunivamia humo ofisini, ndo nitakuwa nimeenda kuripoti polisi. Lakini vinginevyo singeniona mimi polisi. Utaniona nikifanya nini huko polisi, wakati Mungu mwenyewe ni polisi, ndio mlinzi mkuu wa maisha yako. Kwa hiyo sasa hawa vijana hawa wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wakajilinda, wakajihifadhi, na Mungu anapenda watu wanaojilinda. Sasa hebu tuangalie mstari wa 8. Tutasoma mistari kama minne hivi yenye maana. Mistari yote ina maana, lakini mistari minne ina maana zaidi. 1, Danieli 1 mstari wa 8, kwende tusome pale.
Danieli 1 mstari wa 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Aliazimu. Danieli aliazimu moyoni mwake hajajitia, hatajichanganya, hatajikanyaga, amenuia ya kwamba hawezi. Kijana lazima aamue kuwa safi, sio mpaka eti mchumba ndio eti mchumba kakupime, akupima na vipimo gani mchumba? Mchumba na vipimo gani? Endelea. 8 tu.
Mstari wa 8. Hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Asitie unajisi. Wewe hapo ulipo, wewe hapo ulipo, wewe unaweza kuomba ruhusa kwa bosi wako usitie unajisi? Anza kuomba ruhusa kuanzia sasa. Umwambie bosi wako aelewe. Hata saa hizi aelewe kama uko kanisani, hata saa hizi aelewe kama uko kwenye sehemu ya vijana, hata kwenye nani uelewe kabisa, walikuwa wao wanakutambua. Jitambulisheni. Kijana, chukua jukumu la kujitambulisha kwa mabosi wako, wajue, majirani wakujue, wasipokuona waelewe umeenda wapi, wao wanajua umeenda wapi. Fulani siku kama hizi za Jumatano na Alhamisi wanakwenda kwenye siku za vijana ibadani, wanakuwa wanajua. Siku za Ijumaa wanaenda kwenye maombi, siku za Jumamosi wanaenda kwenye mazoezi, siku ya Jumapili wanaenda ibadani, wanakuwa wanajua hawa. Kwa hiyo Danieli na pamoja na wenzake walimwambia mfalme kwamba, na mtumishi wa mfalme kwamba tunaomba chonde chonde, hatutaki kujichanganya na chakula cha mfalme, sisi tuache tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu wetu, sisi tutaonekana safi. Kwa anaonekana kwa mara 10. Kwenda mstari wa 12.
Mstari wa 12. Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe.
Tu basi. Achana na mikuku hiyo, achana na bia hizo, achana na wisiki hizo, achana na visungura hivyo, achana navyo. Mnaguna visungura eh? Mnakume mnavijua eh? Achana sigara hizo, achana na bangi hizo, ili kwamba Umwambie mtu akujaribu muda wa siku 10, omba maji tu. Jamaa alikuwa na imani kubwa. Kijana lazima uwe na imani kubwa, lazima uonyeshe imani kubwa kwa bosi wako. Ndio mbona sisi tulikuwa tunaombea kazi zetu tunazozifanya sisi mpaka mabosi wanaridhika. Tulikuwa tunaombea shughuli zetu, ajira zetu, na zilikuwa zinapanda, zinapata mara mbili yake na ni faida. Ninyi mbona hamwaombei mabosi wenu, waajiri wenu? Mnawaacha. Anza kuwaombea. Wakati mwingine hawamjui Mungu, watamjua Mungu kupitia ninyi. Mstari wa 17.
Mstari wa 17. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Katika maono na ndoto. Danieli yeye katika wale watatu wanne wengine, Shadraka, Meshaki, Abednego na Danieli, wale watatu walikuwa ni waaminifu, ila Danieli alikuwa ni mmoja kati ya manabii na kati ya tafsiri wa ndoto. Kwa hiyo yeye alikuwa amepata zaidi, alikuwa na karama zaidi. Tulisema namna ya kupata karama ni kuomba Mungu, namna ya kupata karama ni kutii, namna ya kupata karama ni kunyenyekea pamoja na kuacha dhambi, kuacha dhambi, kunyenyekea, kuomba, alafu napata karama baada ya kupata Roho Mtakatifu. Ndivyo tulivyosema. Kwa hiyo huyu alikuwa na karama nyingine ya ziada Danieli. Utakuja kuona Danieli 6:10 mambo aliyomkuta 6:10 utakuja kuona hiyo mkuta, hatutasoma kwa leo. Kwa hiyo hao walikuwa na cha ziada. Baada ya hapo walionekana washindi. Kumbuka waliokuwa na watesa ni hawa jamaa wa Irani na Iraki, kwa sasa ndio walikuwa wanasumbua. Kwa hiyo sasa ndio adhabu hizo. Sasa hivi wanapata cha moto kupitia Marekani na Israeli. Ndio yale yale ya zamani. Mstari wa 20 soma pale.
Mstari wa 20. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu walilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
Mfalme aliitisha, inaitwaje ile? Unapotaka kumwajiri mtu nikumbushe. Interview, safi sana, asante sana. Mfalme aliwapa interview wote waliokuwa wamekula chakula cha mfalme na wale ambao hawakula chakula cha mfalme. Wale wanne walipopewa interview walionekana wanafaa sana kwa elimu ya Kikaldayo, kwa elimu ya Kiirani Irani na Kiiraki Iraki huko, walionekana wanafaa sana, walionekana wanajua sana, wana vifua, wana hekima, wana maarifa zaidi ya wale wengine 10, mara 10, mara 10 yao. Kwa hiyo hao walikuwa ni vijana. Kumbuka nimewambia hivi, mpaka nakuja kuwa mchungaji hapa nilikuwa mwenyekiti wa msaidizi wa vijana tawi kanisa la Bunju, parish ya Bunju naiona. Mimi hapa, huyo hapo naiona mwaka 2008. Sio, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo natoka kuwa mwenyekiti wa vijana msaidizi, naenda kuwa mchungaji mpaka leo. Sasa ni askofu. Hii hata Nyanda najua kwamba huyu jamani nilimlea huyu, namfahamu, anaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kujidharau, lakini kumbuka Mungu ndiye anapaswa kutuongoza katika kila jaribu na katika kila hitaji. Twende, vijana wanapaswa kuiga tabia ya Yusufu, awe kama mwalimu wao au awe mwalimu wao. Waweza kuandika hiyo. Vijana aige, anapaswa kuiga, vijana wanapaswa kuiga tabia ya Yusufu awe kama mwalimu wao. Lakini pia vijana wakimpenda Mungu na kumtafuta Mungu kwa bidii watamuona.
Vijana wakimpenda Mungu na kumtafuta kwa bidii watamuona. Mithali 8:17. Mmoja atasoma. Wakimpenda Mungu na kumtafuta kwa bidii watamuona. Mithali 8:17. Nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Soma.
Amen.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, kama Yusufu, kama Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego, kama Paulo na Sila, kama Buda, kama washirika walioko hapa leo kanisani na watu wote watakaosikiliza mahubiri haya. Mungu anawapenda. Mithali 8:17. Lakini mambo ya Nyakati ya Pili 16:9 kuna jambo lingine. Na mwingine ataangalia Mambo ya Nyakati ya Kwanza 16:11. Mambo ya Nyakati ya Pili 16:9. Soma.
16:9.
Na mwingine ataangalia Mambo ya Nyakati ya Pili ya kwanza 16:11. Haya, soma.
Na huyo mfalme wa Ashuru, sio?
Hapana. Sio. Nyakati ya Pili 16:11.
16:11.
Nyakati ya Pili 16:9.
9.
Yep.
Na mimi Biblia yangu inasoma hivi. Na huyo mfalme wa Ashuru, labda mwingine.
Hapana. Nyakati ya Kwanza 16:11. Nyakati ya Kwanza 16:11. Ina maandiko mengi leo. Kwa hiyo likileta shida na liruka.
Nyakati wa kwanza,
16:11.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Takeni Bwana na nguvu zake, Utafuteni uso wake siku zote. Zaburi 105:5. Zaburi 105:5, aliyeona asome. Naenda haraka haraka. Tulisema tungeanza mapema, lakini mapema naona hamkuu nani. Kwa hiyo tutachemaliza.
Zaburi 105 mstari wa 5. Tasoma katika jina la Yesu.
Soma.
Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake.
Miujiza yake
Amina.
Haya, vijana, mtafuteni Mungu. Mkimtafuta Mungu mtaishi. Amosi 5:6 na 14. Amosi 5:6 na 14. Amosi sura ya 5.
Amosi sura ya 5 mstari wa 6. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli.
Mtaishi, Sawa. Sawa sawa. 14.
14. Tafuteni mema, wala si mabaya, mpate kuishi.
Tafuteni mema wala si mabaya,
Hivyo Bwana Mungu wa majeshi
katika ujana wenu tafuteni mema,
atakuwa pamoja nanyi.
Bwana wa majeshi atakuwa pamoja nanyi
kama msemavyo.
Haya, vuta kwanza pumzi. Kipi kinakuchanganya katika maisha haya? Ni kitu gani unachoona kinakuzingua? Ni kitu gani kinakupeleka peleka ovyo ovyo? Kitu gani ambacho hakiwezekani, ambacho vijana hawa wakiwa katika utumwa kwa wapagani huko, kwa watu wasiomjua Mungu wa kweli, kwa watu wanaoabudu mizimu kule, lakini wao walisimama kidete wakaonekana. Walikuwa wanatengeneza mizimu na misanamu ili wakina Danieli waiabudu, lakini hawakuiabudu ng'o hata siku moja, mpaka waliporudia Mungu wao aliyewaumba. Twende sasa. Kijana, tambua nyakati na majira ulionayo. Kijana, andika vizuri. Kijana, tambua nyakati na majira ulionayo. A, tambua muda huu. Mhubiri 3:1. A, tambua muda huu. Mhubiri 3:1. So, Mhubiri 3:1.
Kwa kila jambo kuna majira yake,
Kwa kila jambo na majira yake,
na wakati kwa kila kusudi
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
chini ya mbingu.
Tambua wakati wako sasa. Huu ni wakati wa kuleta watu kwa Yesu. Huu ni wakati wa kusimama imara. Huu ni wakati wa kusimama kidete. Huu ni wakati wa kumshinda Ibilisi. Huu ni wakati wa kujionyesha kwa Kristo. Huu ni wakati wa kushinda majaribu yote. Sio wakati wa kutembea kama waliopotea. Tambua nyakati. B, kabla ya B, amka umtafute Bwana. Amos 5:6 na 14, andika tu. Amka umtafute Bwana. Amos 5 aya 6 na aya 14. Hiyo tunaandika tu. B yake, ondoka na uangaze, nuru yako imekuja. Wewe kijana, wewe kijana, ondoka na uangaze, nuru yako imekuja. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ondoka na uangaze, wewe kijana, nuru yako imekuja. Huyo Yesu aliyekufa na kufufuka, amekufa na kufufuka kwa ajili yako mwenyewe, anarudi kukuchukua wewe, kwa sababu utakuwa ni mwenye haki. Anza kujipanga, angalia mabawa yatakaa sehemu gani. Anza kuyakunja, kunja mbawa vizuri utakaporuka nazo. Anza kujipanga. Soma Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Asante, ishie tu hapo, watamalizia hao wasomaji. Si mjue Mungu wakati huu, yeye kwamba yupo, kesho yupo, hata kabla yupo, wakati wote yupo. Isaya 46:9 hadi 10. Anajua kila kitu, anajua mwanzo wako na mwisho wako. Isaya 46 mstari wa 9 hadi 10. Soma.
9 hadi 10.
Isaya 46.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Kumbukeni mambo ya zamani za kale,
maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine.
maana mimi ni Mungu, wala hapana binadamu mwingine yoyote.
Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi.
Mimi ni Mungu, wala hapana mwanadamu aliye kama mimi. Hebu soma 10, 10, 10.
10.
Natangaza. Nitangazaye.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Ndiyo. Yote. Anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Anajua wewe utakuwa nani, Stefano utaoa nani, utaishije, utakuwa bilionea au utakuwa milionea, au utakuwa askofu, utakuwa mchungaji, utakuwa nani, au utakuwa mkuu wa wilaya. Au yamesha kupita hayo, au bado yako mikononi mwako? Ndiyo, kama kijana, kumbuka Mungu anaweza kukupa chochote kile wakati wowote ule, ukiwa bado kijana, haujazeeka. Mimi nilipoenda hospitalini karibia mtoto wa mwisho kutoa damu, niliambiwa damu wewe hapana, kwa umri wako huwezi kutoa damu. Yaani mimi hapa siwezi kutoa damu mimi Yaani nilikuwa namwaga damu hizi hospitali za Mbweni, nilikuwa naenda namwaga damu tu kwa washirika. Wanamepungukiwa damu washirika, mimi naenda kumwaga tu damu. Sasa unanikatalia daktari wa Mwananyamala kwamba mimi siwezi kutoa damu. Basi bwana, kumbe nimeenda jamani. Na nikasema jamani, mimi nimezeeka kumbe. Mimi siwezi kutoa damu. Tafuta vijana. Ndio wakaja wakina Peter Doho na wakina Baba Iline hapo, ndio wakaenda kutoa damu. Akawekewa mtoto wangu mmoja, sitamtaja, mtaniwia radhi. Sasa basi, lazima tuelewe kwamba Mungu anatangaza mwanzo, mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo ni Mungu peke yake anaweza kusimama. D, hizi ni nyakati za kumtolea Mungu sadaka zote, kwa sababu Galatia 6:6, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Galatia 6:6 na Korinto wa kwanza 9:14. Soma Galatia 6:6. Hizi ni nyakati za kumtolea Bwana Mungu Sadaka zote, fungu la kumi, shukurani, michango, maana wewe una nguvu, una nguvu. Soma
Wagalatia 6:6. Mwanafunzi,
7 7 6 7.
msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Andicho atakachovuta. Galatia 6:7, msidanganyike, Mungu hazihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sadaka nilizotoa nikingali kijana ndizo zinazonisaidia sasa. Sijui mnanielewa vizuri ninachozungumza. Sadaka nilizotoa nikiwa kijana miaka yote ni sadaka nilizokuwa nikitoa ndizo ninazokula sasa hivi. Ukitokea wewe ukasema mchungaji nimpelekee 10,000 hii ya kale, usidhani kwamba ni wewe uliyonipa 10,000. Umesukumwa na baba yangu wa mbinguni. Zamani mimi kuna mtu nilimpa 1,000, wakati 1,000 na thamani kama 10,000. Sasa wewe unamlipia, unamrudishia, yani badala ya Mungu unamrudishia. Kwa hiyo unalipwa vizuri. Apandacho mtu ndicho. Hebu soma Korintho wa kwanza 9:14 na Wakorintho wa pili 9:6 hadi 10. Huu ni wakati wa kumtolea Mungu
Wakorintho wa kwanza
wewe mwenyewe. 9 Wakorintho wa kwanza 9:14. Wakorintho wa kwanza 9:14.
9:14. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Sisi hatuna muda kuuza maji wakati vijana wamejaa makanisani. Wale wanaouza maji wanaitwa wezi, kwa sababu haya maji ni maji tumepewa bure tu. Tuache wafanye biashara wa maji wafanye biashara, lakini sisi tuhubiri Injili na kweli ya Mungu, watu wapone bila dawa. Tusiwatoze watu hela, watu watoe sadaka. Sisi bahati nzuri tumepewa pendeleo fulani, tunakula kwa niaba ya Mungu, tutapata kwenye zaka zao, sadaka zao, na Mungu atawabariki, Mungu atawainua, nao watamtolea Mungu, na tutaridhika na hayo mapato kupitia sadaka zao. Je, kuna kijana ambaye anashindwa kutoa sadaka? Naomba nijibiwe halafu niendelee. Je, kuna kijana ambaye anaweza kushindwa kutoa sadaka Jumatano, Ijumaa na Jumapili? Ndio maana mji kwenye maombi, kwenye ibada katikati. Je, kuna kijana ambaye anashindwa? Naomba mnijibu kama wapo. Hayupo. Haya, kati yenu kuna kijana ambaye amekaa bila kazi? Hakuna mwingine kama wewe. Je, kuna mtu ambaye hana kazi kati yenu? Hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Bwana ni Bwana. Nawaulizeni, je, kuna mtu amekaa? We namba ngapi bahasha yako?
Namba 100.
We namba ngapi bahasha yako?
Namba 130.
We namba ngapi bahasha yako? We bahasha yako namba ngapi? We bahasha yako namba ngapi? Huyu hapo, huyu mwizi mkubwa. Haya, wewe hapo namba ngapi bahasha yako? Haya, mwizi mwingine wa pili. Wewe kule nyuma, kule nyuma. Wewe hapo hapo. 59. Hapa tumeshapata wezi wawili. Hebu tuangalie wezi wengine huko. Haya, wewe bahasha namba ngapi? Wewe bahasha yako namba ngapi? 194. Wewe bahasha yako namba ngapi? Haya, wewe bahasha yako namba ngapi? Wewe bahasha yako namba ngapi? Na mimi bahasha yangu namba 1. Hapa tumepata wezi wangapi? Wapeni bahasha zao. Benja, ukimaliza ibada nani? Ukimaliza ibada wape bahasha zao. Na majina yao ya save kwenye kitabu kule, wape bahasha zao, wape na namba. Nani kule yule nani? Christopher, wape namba zao. Hao wezi wawili wapata. Tumepata kwenye semina hii wanaomwibia Mungu wangapi? Wawili. Yule mmoja tumemwacha, yeye ni mwanafunzi bado. Inawezekana sio mwanafunzi. Huyu ni mwanafunzi kweli?
Mgeni huyo ni mgeni.
Huyu ni mgeni.
Bwana asifiwe mgeni. Mungu akubariki sana. Ehe, ndio maana nimemruka nikaogopa nikasema hii inaweza kama mwanafunzi. Ehe, huu ni wakati wa kujitoa, kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, kumpenda Mungu kwa akili zako zote. Yaani unatumia nguvu zako zote kumpenda Mungu, sio hapa. Wewe watu wameshafanya kazi hapa. Unaona mchungaji kilo zinaongezeka kila siku, nafikiri anakula upepo. Sile upepo. Nikifunga nisipofunga ni sawa tu, kwa sababu mnajua nikifungulia nitafungulia vitu vizuri. Kuna watu wananipa maziwa ya Nido. Na sukari situmii masukari ya Mtibwa Sugar. Ni asali za mwituni aliyokuwa anakula Yohana Mbatizaji. Asali wa mwituni. Asali wa bila maji. Nyinyi sukari si mnaweka maji kwenye maji, hizi ni asali wa mwituni. Kwa hiyo sasa kwenye semina hii tumegundua kuna wezi wangapi? Wawili. Nafikiri mpaka Jumapili tutakuwa hatuna wezi tena kanisani. Sasa nimewakabidhi kwa katibu wa vijana. Kwa hiyo hawa katibu wa vijana atawapa bahasha zao na namba zao, haitakuwa na shida tena. Angalia mwenyekiti asijue, ni hatari kwa mwenyekiti, ni balaa. Mwenyekiti atashangaa kama anatunza wezi, anaongoza wezi, itakuwa ni balaa kubwa sana. Huku wanapata mishahara, huku wanapata nini? Mishahara. Kwende hasara ya kijana kutomtafuta Mungu. Hasara ya kijana kutomtafuta Mungu. Hasara ya kwanza, hatakuwa Mungu hatakuwa pamoja na wewe, atakuacha, atamwacha kijana. Mungu hatakuwa pamoja na kijana huyo, atamwacha kijana, atamwacha. Unakumbuka alivyoachwa Yona kidogo, alipokuwa anamkimbia Mungu, aliachwa kidogo. Lakini namkumbuka Kaini ambaye alikuwa ni mbovu, amtolei Mungu, jinsi alivyoachwa Kaini akahangaika dunia nzima. B, mikosi na balaa vitamwandama, vitakuandama wewe kijana ambaye umeshindwa kumtafuta Mungu, vitakuandama vitu hivyo, mikosi, balaa vitakuandama. C, mchumba wa kike au wa kiume atakusumbua sana hata kabla hamjaoana, atawasumbua. Ninyi mnakumbuka eti mtu mlishie kwao, mvalishie kwao, wayo wapi na wapi uliwahi kuyaona? Uliwahi kuona mtu anavalishwa nguo akiwa kwao, analishwa akiwa kwao, anapewa mafuta akiwa kwao? Huo uchumba gani huo? Na mimi na watoto wa kike ndugu zangu, si kama nawakataa, nawapenda watoto wa kike, hata wa kwangu nawapenda, lakini sisi wazazi tunatoa nini? Mafuta yapo. Bahati nzuri mitoto yangu imesoma sasa, na yenyewe inatafuta fedha. Kwa hiyo ikipata fedha, mtu mmoja akasema nataka nioe binti yako mmoja anasoma, anayesoma nitamlipia. Alimwambia ushindwe na ulegee katika jina la Yesu. Yaani nimlipia hata mimi nimeshindwa. Sitaki mwanangu akahangaike asome kwa mikataba. Mwanangu asome kwa mikataba. Mimi ndio baba yake, mimi napaswa kusomesha mtoto. Kwa hiyo lazima tulinde vijana wetu. Kwa hiyo vijana mnapoharibika, mjue mnaharibika mbele ya wazazi wenu. Anayepata hasara wa kwanza ni mzazi, wa pili Mungu, wa tatu taifa. Taifa linapoteza kijana na nguvu za kijana. Shetani anatafuta kijana ili amwangamize, ili amtumie kwa mambo yake ya ujinga, anamtafuta sana, lakini Mungu hataki kumwacha mtu. Hasara nyingine ya tatu, ya nne sasa, ya nne, hataona umuhimu wa kutoa sadaka wala zaka wala shukurani wala harambee au sadaka ya upendo. Huyu hasara atakayopata huyo kijana, hataona umuhimu wa kutoa sadaka, wa kutoa zaka, wa kutoa shukurani, wa kutoa sadaka na nini. Umeona jinsi semina hii ilivyogundua wasiotoa fungu la 10 huku wanalipwa kila mwezi, kwa zote wanakunja tu. Umeona jinsi namna hiyo haijakaa vizuri.
Hiyo haijakaa vizuri. Mwenyekiti wa vijana Jumapili atakayehubiri anitafutie watu wa namna hiyo. Tunaweza tukapata hata 10. Tuwape bahasha hao, semina itakuwa nani, wiki ya vijana itakuwa imeenda vizuri. Vinginevyo utakosa hata barubu, hata umeme za kulipia, unaona unahangaika. Vinaungua siku hizi sana. Kwa vinaungua, vikiungua tunanunua vingine, tunanunua na mapua, tunanunua na sura, tunanunua na hela. Sasa hela wanaendelea kuzikalia tu huko. Mbona vitu vingine vyote wananunua za umbea? Hapana, hatutakubaliana na hilo jambo. Kwa hiyo wawe na waone umuhimu wa kutoa sadaka, umuhimu wa kutoa zaka, umuhimu wa kutoa harambee, michango ya maendeleo, sadaka za shukurani na sadaka za upendo, wawe na umuhimu nao. Hii jambo la tano. Hasara ya kijana kutomtafuta Mungu, ukimwi unakungoja, mikosi inakungoja, balaa inakungoja, jehanamu inakungoja, na hivi vitu vitakuandama. Hiyo ni hasara ya kutomtafuta Mungu, hivi vitu vitakuandama. Narudia tena, ukimwi utakuandama, mikosi itakuandama, balaa itakuandama, jehanamu inakungoja. Mungu akikuacha, usipompenda Mungu kama Danieli, Meshaki, Shadraka na Abednego, usipompenda Mungu kama Yusufu, wote watatu. Kumbuka nisema Yusufu wote watatu, Yusufu wote watatu walimpenda Mungu katika maisha yao. F au jambo la sita, Samsoni alitobolewa macho alipoasi. Hii ni hasara kubwa sana ya kutompenda Mungu. Samsoni alitobolewa macho alipoasi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 15 na sura ya 16. Hatutasoma hiyo, ila tunaandika sura ya 15 na sura ya 16. Inaonekana kwamba alipewa onyo kamalaya tu kadelila kakamkalia shingoni, kwa hiyo akajikuta yuko kwenye 18 za Kadelila, kwa hiyo akatobolewa macho. Na wewe kijana usipokaa vizuri utatobolewa macho, ukimwi utakutoboa macho, au wewe mwenyewe utazikwa ukiwa kwenye mfuko wa rambo. Watu wanasikia sauti tu, oh. Sauti hawaoni mtu, wanaona rambo tu. Mimi nimewahi kuona mtu yuko kwenye rambo station, nasikia mtu anaongea kama chiriki, lakini kuangalia bonge la mama tunaona kichwa tu, yuko tu kwenye rambo fulani. Unajua kuna milambo mikubwa, na mimi nilikuwa naviuza 200 vile vilambo vikubwa vikubwa, walikuwa mle kwenye kilambo lambo. Maana yake mle kuna nepi, kuna nini, kuna pampasi, kuna kila kitu. Kwa hiyo usipomwamini Yesu kaka naye, pampasi zinakungoja na vitu fulani fulani vingine vitakungoja tu vyote hivi. Watakufunga nepi nakwambia. Nakwambia. Alafu jamaa mmoja ukimwi ulikuwa umemkaba sana, anaanza kusema nataka chips mayai, chips kuku. Mpaka nyama. Mimi mwenyewe nikaonea huruma wale walikuwa namuuguza. Ilikuwa miaka ya zamani kama 98 hivi. Jamaa ameshikwa, alikuwa anapiga Afrika Kusini, anapiga wapi, anapiga Malawi, anapiga South Africa, nani Zambia. Yani kwa tunapita tu. Alafu pale gesi tulikuwa tunalipia sisi hela nyingi kwa siku, yeye analipa mwaka mzima. Lakini akaja kuwekwa kwenye rambo, mfuko wa rambo. Kwa kama vijana chonde chonde. Tuendelee. Faida ya kijana kumjua Mungu. Moja, utakuwa mtiifu kwa Mungu na watumishi wake wote na nchi yako pia. Utakuwa mtiifu kwa Mungu na watumishi wake wote na kwa nchi yako au kwa mwajiri wako. Faida ya kijana kumjua Mungu. Utakuwa mtiifu kwa Mungu wako na watumishi wake wote, halafu na watu watakufurahia wewe. Jambo la pili, hautakwepa wajibu wa kutoa sadaka na kumtumikia Mungu. Hautakwepa wajibu. Kuna siku nyingine mtu akipangiwa ibada, akipangiwa kuongoza ibada, akipangiwa kuosha vyombo, akipangiwa kufagia kanisani, haonekani. Huu kukwepa wajibu wa kufanya kazi ya Mungu, huu nao ni dhambi, ni utoto, ni kukosa hekima, ni kukosa hekima. Jambo la tatu, Tuangalia faida za kijana kumjua Mungu. Utakuwa na uhakika wa maisha ya sasa na maisha ya baadaye, yaani mbinguni. Utakuwa na uhakika wa maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Jambo la nne, faida nyingine inayopatikana, enenda kwa Roho, hautatimiza kamwe tamaa za mwili. Galatia 5:16 hadi 18. Wewe nenda kwa Roho utaona faida hiyo. Hauwezi kutimiza kamwe hata siku moja hayo mambo ya ovyo ya dunia hii. Tano, Yusufu, Daudi, Yefta, Joshua, Eliya, Musa, Elisha. Narudia tena. Yusufu, Daudi, Yefta, Musa, Joshua, Eliya, Elisha na mitume wengine wote walienenda kwa kumjua Mungu, wakaona faida ya kwa Mungu. Hawa mitume hawa niliwataja na wengine ambao sijawataja, ambao wewe utawaongezea juu hawa watumishi wengine. Haya, twende noti nyingine. Atakachokufanya Mungu baada ya kutii. Atakachokufanyia Mungu baada ya kutii. Mungu akisha kuona unatii, hey, Mungu ataondoa dhambi zako zote zisiwepo tena. Hamu ya kufanya dhambi haitakuwepo katika maisha yako. Hautakuwa na hamu ya kutenda dhambi. Dhambi utazichukia. B, atakupa kibali mbele zake na hapa duniani. Jamani, narudia tena. Atakachokufanyia Mungu baada ya kumtii. Moja, ataondoa dhambi zako zote, utabaki mweupe. Atakujaza Roho wake Mtakatifu. Hiyo ni A. B, atakupa kibali mbele zake hapa duniani na baadaye huko mbinguni. C, atakupa uvumilivu, upole na ustahimilivu. Atakupa uvumilivu, upole na ustahimilivu. D, utapata utajiri kwa kazi zako zote utakazofanya. Utajiri huko nje nje kwa mtiifu anayemkubali Mungu, anayetembea pamoja na Mungu. Aya, nikianza kukutajia moja baada ya jingine msafara niliopitia mimi, mtu akija kuiba dukani kwangu, kwa kweli yani ataona maajabu mengi sana. Angekutana na vitu vya ajabu sana. Walikuwa walikutana navyo hata hapa tu, hata hapo tu walikutana navyo vitu vya kutisha. Mtu mmoja alikuwa nafunua, watu wanapita kwenye gari wananipigia Jumapili, halo mchungaji, yuko wapi? Ambia niko kanisani. Tumemwona kuna mama mmoja yuko hivi na hivi na hivi na hivi, akifunua meza yako pale. Nilikuwa na meza nje. Haya, mwingine anakuja kuvunja duka nyumbani, alafu ile nani inapiga kama mbaramwezi ile inaonyesha, inawasha taa ile nani mnahitaji ile radi ile inayopiga, inawasha taa, jamaa akaonekana. Mungu akamwamsha mtu ambaye alikuwa mgonjwa atoka damu, akaja akawakuta vijana wawili wanataka kufungua duka waibe, huyo mtu akapiga kelele wakakimbia. Twende D, utapata utajiri kwa kazi zako zote utakazozifanya. Nadhani ilikuwa nimefika mwisho, lakini kuna mambo ya kuongeza. Mambo ya kuongeza. Tabia za kijana. Tabia za kijana, hey, zinapaswa ziwe nzuri, awe msafi. Si vizuri nikawacha mkaondoka hivi hivi. Kijana anapaswa kuwa msafi.
Kwenye mwili na kwenye roho, sehemu mbili. Tabia za kijana wa mcha Mungu zinapaswa kuwa ziwe nzuri na awe safi kiroho na kimwili. B, mwendo wa kijana wake uwe mzuri, mwendo na mwenendo wa kijana uwe mzuri. Mahali popote alipo anapopita kijana awe kama amepita mfalme fulani ambaye anatazamia kuwa bwana harusi. Kijana. C, matendo ya kijana yawe mazuri, matendo yake yawe mazuri. Wakati kijana anapokuwa safi, lazima matendo yake yawe mazuri, achague matendo ya kufanya, yale ya ovyo kijana asichague. D, atambue kuwa ipo siku atakuwa mume au mke wa mtu fulani. Kijana lazima atambue kwamba ipo siku atakuwa mke wa fulani au atakuwa mume wa fulani. Jamani, mpo? Mupo? Sema tupo. Kijana atambue kwamba ipo siku Stefano atakuwa mume wa fulani, ipo siku Stella atakuwa mke wa fulani. Hapa na mastela wawili. Eva atakuwa mke wa fulani. Ndiyo. Haya, sifa za kijana. Sifa za kijana. Moja, kijana yeyote ana nguvu. Mungu anaweza, Mungu amempa akili nyingi ili azitumie. Kijana ana nguvu, Mungu amempa akili nyingi ili azitumie. Mungu amempa maarifa, kijana azitumie. Ndio maana mhubiri anasema, sio mhubiri tu aliyesema, wamesema kama watatu hivi. Mhubiri amesema, Yohana wa kwanza amesema, na Yohana wa pili. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nini? Nguvu. Halafu kijana, mkumbuke muumba wako siku za nini? Za ujana wako. Mhubiri 12:1. Kwa hiyo kumbuka una nguvu. Andika kwa ajili ya kumbukumbu zako. Haya, tatu, umri wake ni wa katikati. Kijana anatakiwa kuwa safi kwa sababu umri wake ni wa katikati, sio wa utoto wala sio wa uzee kabisa. Mimi hapa siwezi kwenda jeshini, siwezi kwenda sehemu ya kulala popote. Homa itazuka. Kabaridi kamenipiga tu kadodoma, kamenikunguta juzi juzi kidogo, nimeambulia mafua huko. Mapafu bado hajatulia. Nimejichanganya nikaoga maji ya baridi hapa, ndio naona napiga piga chafya hapa, lakini nitakiwa nioge ya moto. Na nilisahau kumwambia sasa nichemshie maji ya moto nioge ya moto. Basi kasema mimi ngoja nikomae na maji ya bomba haya nioge. Sasa madhara yake ndio hayo. Umeona? Kwa kijana anazo nguvu, na ndiyo maana ana sifa za kuitwa kijana. Nne, sifa za kijana, anapaswa awe mtumishi. Awe mtumishi. Nne, awe mtumishi. Nne, anayeweza kushuhudia wengine ili waokoke. Kijana anapaswa awe mtumishi anayeweza kuhudumia wengine, kushuhudia wengine ili wengine waokolewe. Tano, awe mcha Mungu, aambatane na Mungu, na wale watakaomfuata waambatane na Mungu. Kumbuka, nimeutumia ujana vizuri. Mimi hapa nimeutumia ujana vizuri. Hakuna kitu nilichopotea kwenye ujana wangu. Hakuna hela hata mia iliyopotea. Sikuhonga msichana yeyote. Hata niliyemuoa nilimuoa kwa haki. Sikumnunua. Nilimuoa kwa nini?
Elisha ni kwa nini? Ninyi si watumiaga wasichana alafu wakiwaacha na kazi mnashindwa kufanya. Unaona mtu anatetemeka alafu anaandika kwenye message, nakupa moyo wangu. Wewe kijana unampa mvulana au msichana moyo wako, alafu unabaki empty. Unampa moyo wako unabaki empty, una moyo. Kumbe mioyo ya vijana wanapeana mioyo, wakati sisi tunapeana upendo, wao walikuwa wanapeana, sasa wanapeana mioyo. Sisi tulikuwa tunapeana upendo, jamani nakupenda, I love you. Unaandika bahasha nzima, barua nzima, yani unaandika unachora I love you, I love you, I love you, I love you, unaipamba pamba I love you. Lakini siku hizi anasema moyo wangu ni wako, nakupa moyo wangu. Wako unabaki bila moyo. Sasa hiyo ni nini sasa? Unabaki bila moyo. Na likipiga simu, hata kama ulikuwa unampigia baba yako chakula, unaacha chakula jikoni kinaungua, unakimbia kwa hilo hilo ni baba au ni mwanamke hilo. Jamani, huo ni uchumba, ni jehanamu. Huo sio uchumba, ni jehanamu. Uchumba wa siku hizi jehanamu imekaa nje nje tu, yaani nje nje tu, wanatangaza vitu mpaka uhai wao ili wapendwe. Mimi nilikuwa nachomekea vizuri na mke wangu alikuwa smart. Huyo mke mnayemuona amezeeka hivi alikuwa smart, we acha. Amekaa vizuri, hawezi kutoka ndani bila kuoga, bila kuchana, bila kunini. Na mimi nimekaa pale nje, nimepiga mkanda umekubali, halafu mstari umenyoka hivi kwenye suruali, mstari umenyoka kwenye suruali namna hii, kwenye shati mstari wa mgongoni umepigwa hivi. Wakina Elisha na wakina Benja mnaogopa hata kupiga mistari ya mgongoni kwa sababu mtachukua muda mrefu. Sisi mstari shati jeupe, mstari umenyoka, alafu umepigwa kwa ndani namna hii, wewe acha. Alafu nywele zinakaa namna hii, mafuta yani nywele zinameremeta namna hii. Kijana wa siku hizi, oh, Mungu atusaidie. Yaani kuna mtu nafikiri huyu ni baba, huyu ni kijana. Yaani mara mtu unajifikia mara unashinda kuelewa. Huyu ni kijana, ni baba. Kwa hiyo lazima ujue wa kike nao unashindwa kuelewa kama huyu naye ni mke wa mtu au ni binti au ni malaya au ni ndoa, maana anapeleka maziwa nje. Sasa hayo maziwa singeacha chakula cha watoto wake wa baadaye. Anakuwa anajinadi tu, anajinadi. Jinadi mpaka lini? Jamani, shida kubwa sana. 7, 6, awe anachukia dhambi na uovu na makosa. Sifa za kijana, awe anachukia dhambi na uovu na makosa. 6 hiyo. 7, awe anachukia madeni, mikopo na wizi na utapeli. 7. Nirudie 5. Awe mtumishi anaye 5 ilikuwa ni awe mcha Mungu, ambatana na Mungu. 4 ni awe mtumishi anayeweza kushuhudia wengine ili waokoke. 6, awe anachukia dhambi na uovu na makosa. 7, awe anachukia madeni na mikopo na wizi na utapeli, awe anavichukia. 8, asiwe mbishi. Kijana yote wa kike au wa kiume asiwe mbishi katika mazungumzo, katika kazi na katika sehemu. 9, asiwe mtata na wenzie katika kufanya kazi, asiwe mtata, asiwe kisababishi, asiwe mtata, asiwe na kisababishi cha kazi kulala pale nyumbani. Umeambiwa ufagie, unashinda kufagia. Mimi nawashangaa sana vijana wa siku hizi. Sisi tulijua kupiga deki hata kabla hatujaoa. Tulipiga deki vyooni kwa mabosi wetu, kazini tulipiga deki ofisini, tulipiga deki kila sehemu. Vioo tulianza kuvisafisha zamani, vioo tunavisafisha zamani. Leo hii ukienda kufanya kazi sehemu yenye vioo hausafishi. Ukienda kwa mume wako kaolewa, utakuwa unaweka pambasi chini ya uvungu, pambasi ambazo ni mtoto wa kwako mwenyewe.
Pambasi badala ya kwenda kuzitupa kwenye choo cha takataka, kwenye nani shimo la takataka na kuzichoma moto, pambasi unaweka kwenye dasbini ya chumbani. Kwa hiyo mwanaume anakuwa anaona minyoo, anakuwa anaona vile vidudu vile vinatembea, kumbe ni vinyesi vya mtoto unayempangusia. Kwa haya yameonekana kwa wasichana wa siku hizi, mnaolewa mnakwenda kuyafanya hayo. Imekuwa ni aibu sasa kwa wazazi. Mzazi mmoja alikuwa analalamika jana kwamba ni aibu mno kwa mkamwana kuona mkamwana badala ya kupamba kuzitupa kwenye nani ya takataka, jalala za takataka, anaziweka kwenye dustbin ya juu ya chumbani. Kwa hiyo minyoo au ya sebuleni, minyoo inakuwa inatokea pale. Unamwona barabarani ni mtanashati, ni mwanamke mtanashati, lakini kumbe ukitembea unakula chakula hapo, wadudu wanatembea, mwanamke anakuwa mchafu. Sisemi wanawake ninyi mliokoka, lakini nasema wale ambao waliokoka kabla yenu wakaolewa kabla yenu ndio wanafanya hayo. Lakini sasa muangalie, unapokwenda kuolewa sehemu, malazi yawe safi na kila kitu kiwe safi na nguo zako ziwe safi. Kwa wanaume hivyo hivyo, pigeni pasi, pigeni pasi nguo zenu, msiogope kuweka mistari nyuma na mbele kama tulivyokuwa tunaweka sisi wenyewe. 10, asiwe mtata katika 9, asiwe mtata katika kufanya kazi. 10, asifuate vijana waliochanganyikiwa au walioshindwa au walioasi. Fuata walio safi kama Kolimba. Kolimba yuko wapi? Kama Benja. Benja yuko wapi?
Niko.
Kama Elisha. Elisha yuko wapi? Hapa nakaribia kumtoa Elisha kwenye vijana ambao vijana safi, nakaribia kumuondoa Elisha. Maana Elisha anaenda kama upepo. Upepo unakokwenda anaenda. Hapa nitabaki na Stefano na Benja na Kolimba. Nabaki na nani? Kolimba namuondoa, anaenda kuwa baba. Stefano na nani? Na Benja. Sasa wewe nilikuwa nimeanza kukuingiza humo kwenye vijana walio safi, lakini nakuja kukuondoa kwa sababu nimeanza kuona watu wanakusema sema kila tukio lolote la ngurumbili na wewe humo. Ukija kuangalia haumo, ila unaingizwa kwa sababu ya kufuatafuata mikumbo. Hiyo mikumbo ni mibaya, hebu waache wafu wazika wafu wenzao, au sio bwana? Sawa wakina Kristofa, ninyi mmekwisha kupita kwenye mitihani haya ya vijana. Hawa vijana wa Gen Z wanaumiza kichwa sana mno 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 mno. Kwa hiyo tushike, hebu twende ndoto za vijana na maono yao. Kijana anapokuwa anaishi ni lazima awe na maono, ni lazima awe na ndoto. Huwezi kuishi hivyo hivyo kama bendera inayofuata upepo. Upepo ukivuka kwenda mashariki umo, ukivuka kwenda magharibi umo, ukivuka kwenda kusini umo, ukivuka kwenda kaskazini umo. Wewe ni mtu gani? Lazima kijana uwe na ndoto na maono, ili kwamba moja, watu watambue yanayowapasa kufanya. Vijana watambue yanayowapasa kufanya. Kijana aelewe umri wake ya kwamba atakapokaoa kabinti, atakapoolewa sehemu, anapaswa kuzaa mtoto, anapaswa kujenga nyumba, anapaswa kununua gari, anapaswa kujenga ghorofa, anapaswa kunini, kulea familia, anapaswa kulea wakwe wa upande wa pili, anapaswa kulea wakwe wa upande wa pili pia, upande wake pia, anapaswa kujua maono. Utawapa nini ambacho ukitafuti sasa hivi? Sasa umeshaondoa roho yako, moyo wako, umeshampa mvulana au msichana, utabaki na nini sasa? Utajengea nyumba kitu gani? Utafanyia biashara kitu gani? Utanunulia gari kitu gani? Wakati moyo huna, ulishampa. Jamani wapendwa wangu, hapana, mnaniumiza sana. Ngoja mimi niendelee kwenye ndoto za vijana. Kijana ajue kuzitimiza na kuchakalika. Kijana ajue kutimiza ndoto na kuchakalika. Kijana achakalike, afanye kazi kwa malengo, asitumie hela yake vibaya. Kijana hakikisha hela yake anaitumia vizuri. Kikumi kwa Yesu, kwa Mungu, 90% benki, 70% matumizi, 20% benki, M-Pesa, M-Koba, Wapi tena? Taja Empower, mgodi na sehemu zingine. Nazijua hata mimi hizo kama eneo yote ya hela nayajua yote. Kwa sababu natumia natumia, naelewa sehemu ya kutumia. Tatu, kijana kupitia ndoto zake na maono yake asipoteze muda katika mambo yasiyozaa faida. Asipoteze muda katika mambo yasiyokuwa na faida. Asipoteze muda katika mambo yasiyokuwa na maana. Asipoteze muda katika mambo yasiyomletea faida ya baadaye. Kijana awe mwekezaji. Kijana awe mwekezaji. Atakayenunua vitu ambavyo vitampa faida baadaye awe mwekezaji. Nne, kijana ajaribu kila njia. Huenda njia ipo njia moja itakayomwinua. Kijana ajaribu kila njia katika umri wake. Huenda kuna njia moja kati ya hizo alizojaribu itakayomwinua. Fundi, akili, hekima, elimu, mwelekeo, mwenendo. Maana hela hata kama ni ajira, huwezi kuipokea ajira hivi hivi bila mtu. Lazima upitie kwa watu. Lazima upitie kwa watu wa kuonyesha ajira ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Vinginevyo tutakuwa maskini wa kutupa. Tano, kama atakuwa msikivu kijana, aombe ushauri kwa vijana wenzake waliotangulia, waliofanikiwa, kwa wababa waliofanikiwa, kwa walimu waliofanikiwa, kwa matajiri waliofanikiwa. Kijana wa kike wa kiume aombe ushauri, awe msikivu kwa wale waliofanikiwa. Sita, katika kufikia ndoto na maono, asiyumbishwe na jinsia nyingine. Kijana asipelekwe pelekwe na wavulana au wasichana. Kijana awe na mlengo mmoja, asiyumbishwe na mvulana fulani au na msichana fulani, abaki katikati ya ndoto zake na maono yake mpaka muda utakapofika wa kuoa au kuolewa, abaki pale. Sita. Saba, kijana anapaswa alijue kusudi la Mungu la kumleta hapa duniani. Kijana atambue kusudi la Mungu la kumleta hapa duniani. Hakuja kucheza wala kuchekacheka, kwa sababu muda wowote mwili utatoka, meno yatatoka, macho hayataona, miguu haitatembea. Kwa ule wakati wowote ajue kusudi la Mungu. Akija kuyatambua hayo, atafika mbali zaidi. Nane, tengeneza CV yako nzuri ukiwa bado kijana, uwe na msimamo mzuri. Mahali popote kijana alipo, ajulikane kama yule kijana yuko Yusufu, kwamba Yusufu ni bwana ndoto. Yusufu alitengeneza CV yake ya bwana ndoto. Bwana ndoto ameingia. Yusufu yule wakati wa Yesu alitengenezwa mwaminifu, anaitwa mwaminifu. Yusufu yule wa Arimathaya yule aliomba mwili wa Bwana Yesu. Alimzika Yesu kwenye matajiri. Huwezi kwenda kumzika kufanya wakati upajui. Kwa hiyo alionyesha uchangamfu. Nimalize kwa onyo, onyo kwa vijana. Onyo kwa vijana. Vijana mpo? Onyo kwenu. Vijana wasio wepesi wa kujichanganya katika dunia hii. Vijana wasio wepesi wa kujichanganya kwenye dunia hii. Maana tumeona vijana wengi wameshindwa kufikia ndoto zao. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 hadi 17. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo duniani. Mkiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa maana dunia inapita na tamaa zake zote, bali yeye atendaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Utasoma waraka wa kwanza Yohana 2:15 hadi 17. Namba 2, kijana anapaswa kujua kuwa anapaswa kutoa nafsi yake. Toa nafsi yako. Mungu aishi ndani yako, Yesu aishi ndani yako, Roho Mtakatifu aishi ndani yako. Wakorintho wa kwanza 13:16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kwamba ninyi vijana Mungu anakaa ndani yenu? Kama ukichafua hekalu lako, Mungu naye atakuchafua. Na hekalu la Mungu ndiyo wewe. Hekalu la Mungu ndiyo nani? Hivi unavyotembea wewe, wema unaishi ndani yako, uzuri unaishi ndani yako, ubaya siku utakapoingia ndani yako utakuwa umekwisha, umeondoka. Tatu, shetani yupo kuangamiza vijana, hasa wanaokaribia ndoa. Hasa wanaokaribia ndoa. Mchakato wa ndoa ni mrefu na ni mbabe, unayumbisha watu kiasi cha watu kuasi au kuyumbishwa au kuharibikiwa. Kwa hiyo muwe makini sana. Hii ni onyo kwenu vijana. Hii ni onyo kwenu vijana. Nne, tunapaswa kumpinga shetani kwa nguvu kubwa mno. Yakobo 4:7-8. Nanyi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Wote tulikuwa vijana na tumepeta na tumezaa watoto na watoto wetu mnawaona. Kwa hiyo mpingeni shetani naye atawakimbia, msijichanganye. La tano la mwisho, vijana wasijaribu yafuatayo: wasijaribu pombe, wasijaribu ushirikina, wasijaribu imani potofu, wasijaribu wake wengi au waume wengi, wasijaribu uzinzi na uasherati, wasiujaribu hata kidogo, wasijaribu, waache kufanya hivyo. Hivyo watamwona Mungu, watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi, wana hao watamwona Mungu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Heri wenye moyo safi watamwona Mungu. Kwa vijana wawe makini, wasiyumbishwe, wasichezewe chezewe. Wa kiume asichezewe wala wa kike asichezewe. Wa kiume asichezee wala wa kike asichezee. Awe makini na maisha yake. Mungu awabariki, Mungu awaimarishe. Amina. Amina. Baba mtakatifu mwenye nguvu, naweka mikononi mwako.